Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao. Ni matumaini yangu kwamba mzima popote pale ulipo, hujambo na karibu. Jina langu ni Nixon Kusema. Hivi leo watu wengine 143 wamepatikana kuwa na korona baada ya sampuli 2959 kupimwa na kupelekea idadi kamili kufika 1888, huku Kericho ikiandikisha kisa cha kwanza. Hata hivyo, mgonjwa mmoja wa miaka 59 amefariki na kufikisha idadi ya watu waliofariki kutokana na ugonjwa huu kufika 63. Lilian Anzazi na taarifa hiyo.
Ndani ya masaa 24 watu wengine 143 wamethibitishwa kuwa na virusi vya korona baada ya sampuli 2959 kupimwa. Hii imepelekea idadi ya walioathirika kufika 1888, na kati ya visa hivyo 110 ni wanaume huku 33 ni wanawake na miaka yao ni kati ya mwezi mmoja na 88. Nairobi hivi leo imeongoza kwa visa 86, Mombasa ikifuatilia kwa visa 25, Uasin Gishu 11, Kiambu visa 6, Busia, Kwale, Migori visa vitatu vitatu, huku Kajiado, Kisii, Garissa, Isiolo, Makueni na Kericho kisa kimoja kimoja. Na kwa sasa Kericho ndio kaunti geni, kwani kwa mara ya kwanza imeandikisha kisa kimoja cha na kupelekea kaunti zilizoathirika kufika 33. Na hata hivyo mgonjwa mmoja wa miaka 59 amefariki na kwa sasa idadi ya watu waliofariki kutokana na korona imefikia 63. Nikiripotia 001 FM kaunti ya Nairobi, jina langu ni Lilian Anzazi.
Janga la korona limepelekea vijana kaunti ya Lamu kupoteza ajira zao na kupelekea hali ngumu ya maisha miongoni mwa vijana hao. Tido Spencer na taswira kamili.
Usemi wake Yusuf Haji, ambaye ni kiongozi wa vijana hao, amelalamikia kukosekana kwa kazi kwa vijana hao tangu kutangazwa kisa cha kwanza cha COVID-19 nchini. Wakazi wa kaunti hiyo wanahofia kuongezeka kwa uhalifu ambao ulikuwa umepungua kwa kiasi kikubwa kwenye kaunti hiyo. Hii ni baada ya vijana hao kuajiriwa vibarua na vilivyowapa mkate wa siku. Wameziomba serikali zote mbili, ile ya kaunti na serikali kuu, kutoa kazi kwa vijana hao zitakazowapa msaada kupata riziki ya siku. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Lamu, mie nasalia kwa Wakotido Spencer.
Wahudumu wa tuktuk kaunti ya Mombasa wamemtaka gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho kuondoa ada za stika zilizowekwa kwenye tuktuk hizo wakati huu wa janga la korona. Salmin Said na mengi zaidi.
Gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Joho ameshindikizwa kuwaondolea ada ya vibandiko vya kaunti wahudumu wa tuktuk wakati huu wa janga la virusi vya korona. Msemaji wa muungano wa sekta ya tuktuk Coast Operators John Gatimo amesema kuwa imekuwa ni changamoto kwao kulipa ada hiyo ikizingatia kwamba wanatakiwa kubeba abiria moja tu. Amesema kuwa kaunti zingine ikiwemo Kwale na Kilifi wameondolewa ada hiyo wakati huu wa korona. Ameongeza kwamba katika ukanda wa pwani ni kaunti ya Mombasa ambapo wanatakiwa kubeba abiria mmoja. Amesema kuwa hali hiyo inazidi kuwakandamiza kibiashara. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Mvita, ni Salmin Said.
Hali ya kawaida imerejea katika mpaka wa Kenya na Tanzania jijini Taveta katika siku za hivi majuzi. Hii ni baada ya kuwepo kwa makubaliano ya kufanya biashara ya uuzaji wa matunda kati ya mataifa hayo mawili. Edmond Mwadime ametuandalia taarifa hiyo.
Naibu wa kamishna wa eneo la Taveta kaunti ya Taita Taveta Joseph Mericho amesema kuwa tangu shughuli ya kupima madereva katika mpaka wa Kenya na Tanzania ulioko eneo la Holili gatuzi dogo la Taveta, zaidi ya watu 670 wamepimwa na ambapo Wakenya 8, Watanzania 31 na Mburundi mmoja wamepatikana na virusi hivyo vya korona, huku waliopatikana na virusi hivyo wakirudi katika nchi zao ili kupata matibabu huko. Wafanyabiashara nao wamelalamikia kuzorota kwa uchumi wa nchi huku biashara nyingi zikisitishwa, wakidai kuwa wanaume wengi wa eneo la Taveta hawafuati masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya, swala ambalo linazidi kuwa changamoto kudhibiti janga la COVID-19.
Kwa sasa zaidi ya watu 35 wamewekwa katika karantini ya lazima katika vituo vya Maho na MTC baada ya kupatwa wakikiuka masharti yaliyowekwa na serikali kuu pamoja na wale waliotangamana na wenye virusi vya COVID-19. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Taita Taveta, eneo la Holili mpakani wa Kenya na Tanzania. Jina langu ni Edmond Mwadime.
Pogba against the bar, and it's followed in by Eric Bailly. And Manchester United finally pierced the Swansea rearguard.
Mishe mishe yaliyomo viwanjani na Derek Omondi.
Na kwenye safu ya michezo na mpisha Derek Omondi atujuze yaliyojiri viwanjani.
Ni matumaini yangu mzima msikilizaji wa 001 FM, Uketo wa Mwambao. Hizi ndizo habari za michezo. Sir Chips Keswick amstaafu kwenye uwenyekiti wa Arsenal baada ya kuhudumu katika wadhifa huo kwa kipindi cha miaka 7. Amekuwa kwenye bodi ya usimamizi wa Arsenal tangu miaka 2005 na akateuliwa kuwa mwenyekiti mnamo 2013 baada ya kuaminiwa kuwa mrithi wa Peter Hill-Wood. Aidha, Arsenal imeonyesha tena nia kwa mchezaji wa Lyon na mshambuliaji wa Ufaransa Moussa Dembele aliye na miaka 23 na kuchukua hatua ya kuwasiliana na wawakilishi wake. Aliyekuwa nahodha wa Manchester City Vincent Kompany amekataa fursa ya kurejea katika klabu hiyo kama msaidizi wa kocha wa Pep Guardiola muda mfupi baada ya kuondoka ili kutimiza ndoto yake ya kuwa kocha wa Anderlecht. Kwingineko, Bayern Munich iko tayari kumtoa mchezaji wake mlinzi Lucas Hernandez kwa Man City wakati inapoendelea na azma yake ya kumwinda winga wa Ujerumani Leroy Sane. Ni hayo kwa sasa msikilizaji wa 001 FM, hizi ndizo habari za spoti. Zidi kuungana nasi na tunakuletea habari za spoti hapa hapa ndani ya Uketo wa Mwambao. Jina langu ni Derek Omondi.
Kufika hapo natia kikomo na kutamatisha taarifa hizi siku ya leo. Shukran sana kwa wale wote waliofanikisha taarifa hizi. Ila kumbuka unaweza kufuatilia taarifa hizi na nyingine nyingi kupitia ukurasa wetu wa Facebook @001FM, vile vile kupitia mtandao wetu wa YouTube @001FM. Kutoka kwangu sina la ziada na kutakia wakati mema, alamsiki. Jina langu ni Nixon Kusema. Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM, Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM, Uketo Mwambao.